Naomba nyewe mjifunze, wale ambao hamjaoa na mnataka kufanya Kikristo, soma, jifunze hilo eneo ulielewe, pamoja na kukiri hata yale maneno mnayokiri hapa. Kiri mimi nimefunga, asifungue mtu ila kifo. Rubbish. Ila kifo hilo inaweza kuana na Yesu na kanisa lake kwamba hao watakuwa mwili mmoja, lakini kifo ndio katika Yesu na wewe nani atakufa sasa katika hilo? Lakini umeambiwa wewe kiri na ukakiri kwa kinywa chako na itakuwa kwako kama ulivyokiri. Jamani wapenzi, this is very serious. Huyu anayekukirisha namna hiyo, yeye kapata wapi maelekezo? Ni Biblia inamuongoza kwamba waongoze wakiri hivyo. Haya, sasa hapa mnachofanya hapa kinatakiwa kitoe ujumbe, message kwa ajili ya harusi ya mwanakondoo ya Kristo na kanisa lake. Unawaambia Kristo na kanisa lake wakiri ya kwamba hakuna wa kuwatenganisha ila kifo. Hii Biblia ni ya kutupa kule, tuachane na, kwa sababu kama mimi siwezi kuelewa. You cannot work like that. Hizo kama zingekuwa zimeandikwa kwenye Biblia, labda unge consider imeandikwa, lakini haipo. Ukisema kwamba hii hamtaachana, mtakwenda kwa shida na tabu. We, Yesu na kanisa lako mnaishi kwa shida na tabu. Jamani wapenzi nyie, Yesu na kanisa lake kwa shida na tabu. Yaani mimi nawaambieni nyie wale ambao mlishapita huko eneo hilo na mkafanywa hivi, nendeni mbele za Bwana kwa unyenyekevu na toba, kwamba Bwana, zilikuwa siku za ujinga, sikujua na nikawa nimefanyiwa hivi. Bwana we nitengeneze kwa upya.